Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu nayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena nakuletea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake na njia zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Ndoto Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Leo tunaifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unapigana na mtu au unapigana na watu na kuangusha chini, au unaangushwa chini, unapoteza pambano au unashinda pambano. Mungu anakujulisha nini? Mungu anakujulisha unaingia msimu, unaingia kipindi ambacho anaenda kukupatia ushindi dhidi ya adui zako, wale waliokutabiria kwamba hutashinda kwa hicho unachokifanya kwa watu na kwa Mungu, hutashinda. Mungu anakwenda kukupatia ushindi kwa ajili ya hilo pambano. Lakini ukae ukijua kwamba jifunze kumtegemea Mungu, maana hakuna pambano lolote unaloweza kuingia kupambana ukashinda mwenyewe bila kuwa na Mungu wako, bila kuwa na Mungu wako. Jifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu wa mbinguni, ili utakapoingizwa kwenye jambo lolote la mashindano, unalijua au hulijui, limefichika sirini au lipo wazi, ujifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wako, ili apate kukusaidia. Maana hakuna pambano mtu anayeingia na mpinzani wake asipokuwa na njia za ushindi ambazo anaweza kumtegemea Mungu wake yeye. Wewe unamtegemea Mungu gani? Mtegemee Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kukushindia kwenye hilo pambano. Mungu apate kukushindia Mwenyezi Mungu kwenye hilo pambano. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17 mstari kuanzia ule wa 41, Biblia inasemaje juu ya pambano lililokuwepo kati ya Mfilisti na Daudi aliyokuwa akimtegemea Mwenyezi Mungu? Mfilisti na Daudi alikuwa akimtegemea Mwenyezi Mungu. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamuona Daudi anamjia kupambana naye, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Nimekwambia miungu, jifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu wako. Mfilisti huyu anamlaani Daudi anayemtegemea Mwenyezi Mungu. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia kwa wewe kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana siku hii ya leo. Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi wa mzoga wa majeshi yako Wafilisti ya Wafilisti, kwamba dunia nzima wajue miungu, vita vya miungu, vita vya miungu. Unaingia kupambana huku ukiwa unamtegemea Mungu gani? Daudi anasema Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya wanajeshi wako, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mwenyezi Mungu katika Israeli, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana Mwenyezi Mungu haokoi watu kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Mwenyezi Mungu, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti akajiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni akatoa humo jiwe. Huyo Daudi alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, hakuwa na upanga wala mikuki, alitoa jiwe mfukoni mwake. Akakutana Daudi akatia mkono wake mfukoni akatoa humo jiwe moja akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso wake. Hilo likapasua likaingia kipajini kwenye uso wake, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa jina la Mwenyezi Mungu, sio kwa lile jiwe. Daudi akamshinda yule Mfilisti. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya yule Mfilisti, akatoa upanga wake yule adui, akaufuta alani mwake, akamuua yule Mfilisti, akamkata kichwa kama alivyosema kwa jina la Mwenyezi Mungu, akamkata kichwa.
Kwa upanga wake, kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele za ushindi, nao wakawafuatia Wafilisti mpaka kufika Gathi na mpaka malango ya Ekroni. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraim mpaka Gathi, na huko mpaka Ekroni. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katikati kuwafukuzia Wafilisti, wakateka nyara ya zao. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti akakirejesha Yerusalemu, na silaha zake akaziweka hemani mwake. Asante kwa kunisikiliza. Huo ushindi Mungu anaenda kupa dhidi ya adui zako waliokunenea hapo kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye taasisi yako kwamba hutafanikiwa. Pambano umeingizwa kwa siri, hulijui kwamba mtu anashindana na wewe au unajua. Mwenyezi Mungu anaenda kukushindia, anaenda kukupa ushindi kama unamtegemea yeye Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, usiache kusubscribe, bonyeza kitu subscribe, maliza na kitufe cha kengele, ili yale Mungu anayekuonyesha kwenye ndoto upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anasema na wewe juu ya hiyo ndoto. Mungu anaenda na muda ili akushindie kwa wakati sahihi. Usipojua muda sahihi na wakati sahihi, ndoto hiyo inapitishwa, hutajua muda gani Mungu anataka kushindie. Omba rehema, omba toba. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakuokoa na wale wote wanakuingiza kwenye pambano la kutaka ushindwe, upate kujua muda gani unahitaji ushindi na muda gani kwenye hiyo ndoto umeoteshwa juu ya pigano au pambano lolote. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.